Mgeni rasmi ameshafika katika viwanja vya michezo vya Taasisi ya Teknolojia ya Dar es Salaam.
Naipongeza sana DIT kwa hatua mbalimbali za kimaendeleo na kiteknolojia ambazo imepiga kwa kipindi kifupi tangu nilipopewa dhamana ya kuongoza wizara hii. Kama mwenyekiti ulivyosema, ni kweli nimefika hapa mara kadhaa na nakumbuka maelekezo yangu ya kwanza kwenu nilipotembelea mwezi Januari 2022 na niliapishwa mwezi Januari 2022. Nilikuja hapa nikaona jitihada nzuri sana mnazozifanya katika kufabricate spare, na tulishauriana kwamba tuanze sasa kucommercialize yale ambayo mnayafanya hapa, kwa sababu imekuwa ni kawaida wakati mwingine tunaenda kwenye maonyesho makubwa hapa nchini, utakuta gari uliliona miaka 10 iliyopita limegunduliwa na Mtanzania, alafu mwaka unaofuata gari hilo hilo, mwaka unaofuata gari hilo hilo, mwaka unaofuata gari hilo hilo. Sisi tungependa sasa baada ya hatua hii ya kufabricate spare parts tuanze kuona zinazalishwa kibiashara, zinaingizia pesa nchi hii, lakini kikubwa zaidi linasaidia katika technological transfer hapa nchini. Na tulikubaliana siku ile kwamba hebu tuanze na vyombo vidogo kama bajaji, pengine na magari, kwa kuangalia ni vipuri vipi tunaviagiza zaidi kutoka nje ambavyo kwa teknolojia mlionayo sasa hivi mnaweza mkavifabricate na kuvizalisha. Kwa kweli ninafurahi sana kwa sababu nilivyorudi tena hapa tarehe 28 Julai 2022 niliona tayari mmeanza utekelezaji wa kazi hiyo kwa kuzalisha vipuri vya bajaji na mpaka vya magari, na niliona watu waliokuja hapa wanathibitisha kwamba wanavinunua na vinafanya kazi vizuri sana. Hongereni sana DIT kwa hatua hiyo kubwa mlioifanya. Na leo nimetembelea, nimeangalia hatua ambayo mmefikia, ambayo mnafanya automation sasa hivi kwa ajili ya kuchukua mabaki ya plastics ambazo kwa kweli ni uchafu wa mazingira, kuyasafisha, kuyatengeneza upya, kuyamimina na kuunda vipuri hivyo vya plastiki ambavyo mnaviunda. Na tumekubaliana kwamba mtakapokamilisha hivyo zoezi hili, hatua kubwa itakuwa ni commercial production kwa kutumia kampuni tanzu yenu. Chuo sio kiwanda, lakini chuo kinaweza kamiliki kiwanda. Kwa kumiliki kiwanda ambacho kina transfer technology ambayo nyie wenyewe mmeibuni, mmezalisha na mashine nyingine nimeiona pale, itatuwezesha sisi kuokoa, mmeniambia kwenye vipuri hivi vya kawaida mlivyoanza kuvizalisha takriban bilioni 20 ambayo nchi yetu inavitumia sasa hivi kuagiza vipuri kutoka nje, lakini mtakuwa mnazalisha ajira kubwa, na muhimu kuliko vyote mnaanza kupanda mbegu ya kuendeleza teknolojia hapa nchini ili nchi yetu na yenyewe iweze kupiga hatua kama mataifa mengine. Mmeniahidi kwamba mtakamilisha kazi hii, mtakuja tena kuiona, na mtakapofikia hata kama kwa udogo wake wote ambao mtakuwa nao, nitamwomba mmoja kati ya mabosi wangu wakubwa hapa nchini aje azindue uzalishaji huo, kuonyesha kwamba serikali kwa kweli inathamini sana maendeleo ya teknolojia, na tunatarajia sana DIT iwe ni kati ya viongozi wakubwa wa kufanya technological transfer hapa nchini. Mwenyekiti, wageni wote, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia inatambua kwamba Taasisi ya Teknolojia ya Dar es Salaam ina wajibu mkubwa katika kuchangia utekelezaji wa azma ya serikali ya kuchachua uchumi na maendeleo ya viwanda. Katika kutekeleza hilo, taasisi ina wajibu mkubwa wa kutufikisha huko, kwa kuwa hiki ni kitovu cha sayansi na teknolojia, na hiyo nilosema hapa sasa hivi ni hatua mojawapo, lakini hiyo ya industrial relationship ya kupeleka wanafunzi kwenda kufanya kazi kwenye viwanda ni muhimu sana. Tunatambua kwamba taasisi hii ina wataalamu wa kutosha katika sekta ya ufundi na pia ina kiwanda cha kuzalisha wataalamu wenye weledi wanaotarajiwa kutumika katika sekta ya viwanda. Sote tunafahamu kuwa maendeleo makubwa ya kiuchumi yanatokana na matumizi mazuri ya elimu ya ufundi, sayansi na teknolojia. Nyenzo muhimu ni uwepo wa mafundi sanifu, wanasayansi na wahandisi. Bila matumizi ya wataalamu hawa, taifa lolote haliwezi kuwa na uchumi unaokua kwa kasi inayoridhisha na ukuaji ambao ni endelevu. Ukuaji wa uchumi ambao hauendeshwi na teknolojia ambayo inaendelezwa ndani ni uchumi ambao utakuwa, lakini hauwezi kuwa sustainable, kwa sababu kila siku tutakuwa tunategemea teknolojia kutoka nje. Na siku zote kama anavyosema, hata tukiangalia sekta yetu ya madini, malalamiko kwamba pengine kwenye madini huenda tunapigwa, kwa sababu sisi wenyewe hatuwezi kuchimba yale madini kwa sababu teknolojia yetu haijatufikisha katika kiwango hicho. Kwa hiyo umuhimu wa kuendeleza teknolojia ni mkubwa sana. Sina shaka kwa kuona kuwa Katika kusherehekea mahafali ya 16 ya Taasisi ya Teknolojia ya Dar es Salaam Institute kwamba mmeimarika kuendelea kwa haraka sana katika jitihada za kulikwamua taifa hili kiuchumi kwa kuzalisha mafundi sanifu, wanasayansi na wahandisi wanaohitajika katika soko la ajira. Nimetaarifiwa kuwa kuna ongezeko la kozi na udahili wa wanafunzi, uboreshaji wa mbinu za kufundishia na sifa za watumishi na uboreshaji wa vifaa vya kufundishia na miundombinu katika taasisi. Haya ni maendeleo mazuri na napenda niwapongeze kwa juhudi zote hizi nzuri. Mwenyekiti wa baraza, viongozi wote mlioko hapa, wageni waalikwa, wahitimu, katika kuhakikisha kuwa kazi za ubunifu na matokeo ya tafiti yanatambuliwa kitaifa na kimataifa na kuendelezwa kwa lengo la kuongeza kasi ya matumizi yake katika kutatua changamoto za kijamii na kiuchumi, serikali imewezesha bunifu 26 kuingia sokoni kati ya bunifu 200 zilizoendelezwa na serikali ambazo zilipatikana katika mashindano ya kitaifa ya sayansi, teknolojia na ubunifu kwa mwaka 2019 na 2021. Bunifu hizo zitaleta tija ya uzalishaji na huduma katika sekta ya kilimo, maji, nishati, madini, afya, tehama na elimu. Aidha, serikali imetambua teknolojia mpya 90 zilizozalishwa nchini na hivyo kufanya jumla teknolojia zilizotambuliwa hadi sasa kufikia 479 kwa lengo la kuwa na kanzi data ya kitaifa itakayorahisisha upatikanaji wa taarifa muhimu kuhusu teknolojia na bunifu nchini. Nawapongeza pia taasisi yetu hii kwa kutambua, kujenga, kukuza na kuendeleza bunifu nchini katika nyanja za sayansi, teknolojia na ubunifu kwa kuibua na kuwatambua wabunifu na kwa kuendesha mashindano ndani ya taasisi na kupata wabunifu mahiri ambao wamedhihirika kufanya vizuri katika ngazi mbalimbali za kimashindano na kutoa tuzo za bunifu mahiri na kuwaendeleza. Haya mnayoyafanya yanaendana na malengo ya serikali katika kukuza sayansi, teknolojia na ubunifu. Tarehe 19 Mei 2022 tulikuwa pale Uwanja wa Jamhuri Dodoma tukihitimisha wiki ya ubunifu kitaifa, na mmoja wa washindi katika kundi la vyuo vya kati alitoka hapa DIT, binti anaitwa Sandra Somi. Nampongeza tena sana na nitoe rai kwa uongozi wa DIT kuendelea kuhamasisha shughuli za ubunifu na kuwaibua kina Sandra wengi zaidi ili kupitia bunifu zao wachangie katika utatuzi wa changamoto mbalimbali zinazolikabili taifa letu. Wizara itaendelea kusimamia uendelezaji wa masuala ya sayansi, teknolojia na ubunifu ili kutoa fursa kwa wabunifu na wagunduzi mbalimbali kujitokeza, kuonyesha bunifu na gunduzi zao, kupewa fursa ya kuzitumia kusaidia jamii yetu na kuwaendeleza ili kufikia hatua ya kuzibiasharisha katika soko. Aidha, mikakati mingine ni kuendelea kusimamia mwongozo wa kitaifa wa kuendeleza vituo vya teknolojia na ubunifu nchini na kusimamia vipaumbele vya taifa katika utafiti kwa lengo la kuvifanya viendane na mahitaji ya sasa, kuisha kanzidata teknolojia, ubunifu na tafiti unaofanyika nchini kwa lengo la kutambua, kulinda na kuhamasisha matumizi yake katika kutatua changamoto katika jamii. Katika hili, taasisi hii imekuwa moja ya taasisi zinazoratibu mashindano ya kitaifa ya sayansi, teknolojia na ubunifu, yaani MAKISATU, na imeendelea kuwa atamizi kwa wabunifu wanaoendelezwa ili kufikia hatua mbalimbali, mojawapo hao waliokuwa wanaita ma CEO ambao nimeona hapa. Hongereni sana kwa hatua hii muhimu. Nimefarijika sana kusikia kwamba miongoni mwa changamoto ambazo mliziwasilisha serikalini katika mahafali yaliyopita zipo ambazo zimepatiwa ufumbuzi na utekelezaji wake unaendelea. Ninawaahidi kwamba tutatekeleza yale yote tuliyoahidi, ikiwa ni pamoja na ukarabati wa miundombinu chakavu ambayo tumeshagharamia sehemu ya fedha na tutaendelea kusimamia hili hadi ukamilifu wake ufike. Aidha, mradi huu pia utaendeleza watumishi kwa kuwapatia mafunzo mbalimbali ya kuwajengea umahiri katika fani za tehama na fani nyingine mbalimbali. Kwenye upande wa mafunzo viwandani, serikali imeendelea kuweka miongozo mbalimbali ya kuratibu ushiriki wa viwanda katika kukuza elimu ya ufundi. Serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia itafanya juhudi za ziada za kuwasiliana na sekta binafsi kupitia hasa taasisi ya sekta binafsi yani TPSF ili watoe fursa nyingi zaidi za mafunzo kwa vitendo kwa wanafunzi na wafanyakazi wa taasisi yetu hii ya ufundi. Ndugu mwenyekiti, wageni wote, wahitimu Napenda kusisitiza kwamba wizara inathamini sana Taasisi ya Teknolojia ya Dar es Salaam kutokana na mchango wake katika kuleta maendeleo na kuinua maisha ya Tanzania. Naamini kwa mafanikio tuliyoyasikia na mipango mizuri tuliyofahamishwa hapa visingewezekana isipokuwa kwa bidii na juhudi za pamoja kati ya baraza, management, wakufunzi, wanafunzi na wafanyakazi wote wa taasisi kwa ujumla, na ninawapongeza sana na ninaomba muendelee kufanya kazi hii nzuri. Aidha, ninazipongeza juhudi nyingi zinazochukuliwa na taasisi katika kuboresha sifa za watumishi ili wafanye kazi zao kwa umahiri na ushindani wa kimataifa. Kwa hilo moja la kuwakuta watumishi walioko Northampton ni moja hilo. Nimesikia exchange program ambazo mnazo na India na Kenya na kadhalika, na tungependa tuone jitihada hizi zinaongezeka zaidi na zaidi. Kwa kumalizia, napenda niwakumbushe wote kwamba serikali sasa hivi inafanya mapitio makubwa sana kwa ajili ya mabadiliko makubwa sana ya elimu hapa nchini. Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliagiza kupitia sera ya elimu na mafunzo ya 2014 kwa ajili ya kuiboresha na vile vile kufumua mitaala yote ya elimu kwa ajili ya kuiboresha na hasa kuongeza ufundi stadi zaidi katika elimu yetu katika ngazi zote. Kazi hii imekuwa ikiendelea, sasa hivi takriban imekamilika. Sasa hivi tu kikundi chetu kinachofanya kazi ya mapitio ya mitaala kimepata mwaliko, kimeenda Rwanda tu kuangalia kinachofanyika kule, lakini kazi hii imefanyika kwa kushirikiana na wataalamu hapa ndani ya nchi, wadau mbalimbali na kujifunza kutoka nchi mbalimbali. Haya yatakuwa ni mageuzi makubwa sana, na mageuzi haya yatahitaji sana chuo kama DIT na vyuo vingine vyote vya ufundi stadi, kwa sababu tutahitaji walimu wengi zaidi ambao wameandaliwa katika ufundi stadi. Tutakuwa na elimu jumla, lakini kutakuwa na ongezeko la kuandaa wanafunzi wetu waweze kuajirika na kujiajiri mapema kadri wanaposoma kuanzia sekondari kwenda juu. Kwa mamlaka niliyokabidhiwa na Baraza la Taasisi ya Teknolojia ya Dar es Salaam, na tunukia shahada ya uhandisi elektroniki na mawasiliano anga, yaani Bachelor of Engineering in Electronics and Telecommunications Engineering ya Taasisi ya Teknolojia ya Dar es Salaam, hao waliotajwa.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.